Kuwaona. Basi wacha tuanze na upande huu tukielekea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina ni Peter Mwanguza, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Imenifurahisha, Bwana Yesu asifiwe, kupata kwamba watu, Bwana Yesu asifiwe, walio mfano wa Mungu wanamsifu Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Ni shangwe na ni furaha, maana angalau mmemjua Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kule zamani nyanya alikuwa anasema kwamba walikuwa na miungu yao. Bwana Yesu asifiwe. Nyanya yangu alitoka hapa Mayowe. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema walikuwa na mizimu yao huko. Bwana Yesu sana. Lakini sasa sisi tumemjua Mungu. Bwana Yesu sana. Hao hawakuumba, lakini Mungu wetu aliye hai ameumba. Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza tukikaa na tukisikia na tukimshangilia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwenye nguvu, ni Mungu mwenye matumaini. Bwana Yesu sana. Alionekana wakati wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Akaonekana hata wakati wa Daudi. Bwana Yesu sana. Hata leo yupo. Bwana Yesu sana. Milele yote atabaki kwa Mungu, muumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa kuwa pamoja nanyi hapa. Mimi ni mshirika pia ni mhudumu wa kule kanisa la Heavens Ambassador pale Vipingo, kuna stage wata kanisani hapo. Bwana Yesu asifiwe. Niko chini ya Pastor Benjamin Kazungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka tu kwa asubuhi kaacha mke wangu na watoto wakienda kanisani. Na mimi nikasema acha nifike hapo Mavueni maana niko hapa kwa ajili ya shughuli. Bwana Yesu sana. Na nilipofika hapa akasema acha niingie. Maana nikifanya kazi hapo wanaona hii weekdays mkiingia hapo. Bwana Yesu sana. Akasema basi hapo acha niingie na nitapata neno. Bwana Yesu sana. Mmenikaribisha. Nashukuru kwa kuwa asante sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina naitwa Daniel Toya. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Mimi natoka Kilifi, nimetoka Kilifi, nashiriki katika kanisa la J Fellowship Mnarani. Uongozi wa Askofu Bishop Leo. Lakini leo kasema wacha niwatembelee. Shule ya Mavueni si mgeni, lakini kwa hii kanisa ya Breakthrough ni mara yangu ya kwanza. Mmenikaribisha. Bwana awe nasi na atuongoze sote.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wapendwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ni furaha yangu asubuhi ya leo kuingia mahali hapa. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Clarice Chai. Bwana asifiwe. Nimetoka katika kanisa la Mitangoni EAPC. Bwana asifiwe. Akiwa ni mchungaji wangu ni Ronald Zombo. Bwana asifiwe. Nikiwa katika kanisa lile ni kiongozi wa wamama. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu jinsi alivyoweza kunihifadhi katika mikono yake hata kunifikisha mahali hapa siku ya leo. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kuliona hili kanisa na vile ibada inavyoendelea. Bwana asifiwe. Na nimesikia kubarikiwa. Bwana asifiwe. Wapendwa, tusimame tukiendelea kumtukuza Bwana. Bwana asifiwe. Hata nashukuru Mungu kwa kumuona huyu mama akiwa ni wifu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama ni mdogo wa mume wangu. Bwana asifiwe. Nasikia kumtukuza Mungu kwa yale maisha aliyokuwa akiishia pale nyuma na kumuona akiwa katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Nasikia kumshukuru Mungu kwa sababu nimeyashuhudia maisha yake pale nyuma. Bwana asifiwe. Yalikuwa ni maisha ya tabu. Bwana asifiwe. Lakini sasa niko na sababu za kumtukuza Yesu Kristo ni kwa yale maisha ambayo anaishia sahihi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tuendelee kuombeana kwa sababu safari ya mbinguni ni ngumu, lakini wale wanaokaa katika nyumba ya Bwana, Bwana huendelea kuwajaza kuwapaka mafuta na kuwajaza nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Naomba salamu zenu hapo Jumapili kule waambieje. Bwana asifiwe. Barikiwe na Bwana.
Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu maana amekuwa mwema katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Mimi haya maeneo ya Mavueni hata ni mgeni kabisa. Sijawahi kufika huku Mavueni. Nikifika ni hapa kwa barabara, pengine nikipita nikienda Mombasa, lakini sijawahi fika haya maeneo. Bwana asifiwe. Lakini kwa ajili ya Bwana amenifikisha. Bwana asifiwe. Si kwa ajili ya ujanja wangu, wala si kwa ajili ya uwezo wangu, wala si kwa akili zangu. Kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe.
Mimi huyu mchungaji hata sikujua kuwa ni mchungaji, but namjua kwa sababu alikuwa akienda kule Joy na alisimamiwa harusi na shemeji yangu. Bwana asifiwe. Hata nilikuwa sijui kama ni NICKSON mgani, lakini nilipofika hapa nikamuona kwa sababu nilishawahi kumuona kule. Yeye ndio amefanya mpaka nimefika mahali hapa. Singefika kwa ajili ya huyu. Bwana asifiwe. Na ni kwa ajili ya Mungu. Na kile ambacho Mungu amenileta kimenifanya nimetoka Watamu nikafika Kilifi mpaka nikafika Mavueni. Najua si bure. Juzi mimi nilikuwa huku kule Mnarani, nikamleta mtoto wangu huku kule, yuko na shida ya macho. Sasa nikasema acha nimpeleke kule kwa sababu mimi mara zingine naenda kazi na nyanyaka yuko kule anamsimamia dadangu alivunjika mguu. Sasa nikasema acha nimweke kule huyu mtoto, alafu mimi mwenyewe nitakuja Sunday, nipate kama Sunday nitakuwa na nafasi niende kule kanisani kumuona kabisa huyu mtumishi. Bwana asifiwe. Nikamwacha pale, nikaambiwa alikuja kuhudumiwa. Yeye alikuwa na shida ya macho. Macho yake ilifika wakati mwaka jana hakuwa akienda shuleni. Yaani tangu iliyokuwa na tambili hakuwa akienda shuleni kwa sababu ya kifedha. Sasa nilipokuwa imefika hii term 3 juzi karibu na mtihani nikapata kazi. Nilipopata kazi nikaamua nimpeleke shule. Nikasema hata kama amechelewa na hakufanya mtihani wake wa kwenda grade 3. Nikasema hata kama alichelewa lakini kwa Mungu hakuna kuchelewa. Nikasema acha nimtafutie shule nimpeleke. Kabla sijamtafutia shule macho yakaanza kumuwasha. Sasa akaanza kuwashwa na macho, macho, macho mpaka yakawa yananikosesha. Lakini sasa ile macho anawasha, lakini baadaye nayaona jicho moja linaingia ndani. Nikampeleka hospitalini Malindi, wakamwangalia wakasema basi haya macho hata hayana shida. Kwa macho yake ni mazuri, akaandikiwa signboard hapo asome na akasoma anaona. Sasa nikawa najiuliza kwani hii shida sasa nitaitatuaje? Nikaandikiwa dawa, nikamweka zile dawa, lakini bado macho yake yanaendelea kuwasha tu. Anayakuna, anayakuna, alafu moja, lile moja ambalo ni zima anasema liko na mdudu anamtambaa. Sasa nikawa sasa nashangaa, sasa nitatibu mdudu ama nitatibu hili jicho? Nikiangalia hili lingine, hii nyama hata imeisha kabisa hii ya hapa. Hilo jicho tu iko round, lakini hata hakuna ile nyama. Kwa hivyo ni hiyo gololi peke yake ya hilo jicho. Nikimwangalia nilikuwa na yani nasema hata sijui kama nitatatuaje haya macho. Maana yake sijui nitatibu haya macho, sijui yana shida gani. Sasa hata sielewi. Sielewi kabisa. Lakini nikasema nakuachia wewe. Nilipokumbuka akasema ninajua kuna Mungu. Maana mwanadamu akiishi ni akiwa na macho. Vitu muhimu kabisa kwa mwanadamu. Moyo ni muhimu zaidi. Lakini macho pia, kama hauna macho, wale ambao hawana macho hawana raha. Maana hawaoni chochote. Hawajui ni nani anakuja na nani anaenda. Nikasema mimi huyu mtoto nilimzaa na macho mawili. Na najua haya macho yatarudi yatakuwa sawa. Sasa ni ile wiki nikiendelea kutafsiri yale mambo, nikalala nikaota yale macho yake yanatoka usaha. Nikaamka nikawa nimefadhaika, nikasema kwani haya macho yanatoka usaha kabisa. Sasa nikaamka nikawa nimevunjika moyo, lakini baadaye nikasema hapana, vile nimeota yale macho yanatoka usaha, najua sio macho ya kawaida. Nimekuja naye kule alihudumiwa juzi, nimemshangaa manake nimeona ameregesha hii nyama ya hapa. Nikashangaa nikasema alikuwa hana hii nyama. Na hiyo nyama ndio ni muhimu hapa kwa sababu ilikuwa ni ogololi peke yake, ni hilo jicho peke yake tu. Akilifungua hivi hata unashangaa mbona haya macho yanakuwa hivi. Lakini jana nilimwangalia nikaona hiyo nyama imerudi. Bwana asifiwe. Mungu ametenda mimi kwangu. Na najua ataendelea kutenda. Nimekuta hapa nikaona mko na moto wa Mungu. Ule moto msiuzime, mumchochee, muuchochee. Maana mkiuchochea na wewe utazidi kusonga. Hata sitaongea mengi. Mimi naitwa Anna, ni mama yake Josephat. Huyu ni mtoto wangu wa pili, yuko na watoto watatu, msichana mmoja na wavulana wawili. Nashukuru Mungu kwa sababu kufika hapa haikuwa bure. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Shikilia tu microphone. Karibu sana. Mungu atakutendea mema. Nafikiri mama yuko hapa. Kuna mama. Kuna mwingine tena umetembea naye? Oh, sawa. Bwana asifiwe. Nakumbuka tulienda nikamwombea huyu, kwa ninapita kusalimiana, dadake aliumia. Dadake huyu pamoja na shemeji yake ndio walitusimamia harusi yetu, walikuwa best couples wetu. Ni waabuduo pia, watu ambao wamesimama na Mungu. Na hii familia naona tumekuwa karibu sasa. Mama niwasalimie pale. Kwa hivyo vile umefika hapa, Mungu atakusaidia.
Amen.
Kuna madhabahu ya kwenu kabisa kule mnakoishi ambayo imetatiza ndugu zako wote. Hakuna hata ndugu mmoja ambayo yuko salama. Kama ninadanganywa niambie.
Kweli.
Wasichana wote wanapelekwa hivi, hata waliosimama vizuri katika ndoa, lakini mambo yao hayako vizuri.
Ni hivyo kabisa.
Na hiyo roho ya kuvunjwa kuvunjwa kuvunjwa, naanzia mzee anavunjika, naenda kwa watoto wanavunjika, kila mmoja anavunjika, kila mmoja, nani mguu wa left, kila mmoja tu anavunjika kwa familia.
Huyu alivunjika mkono hiyo left.
Huyu akavunjika mkono.
Alivunjika right hand kwa sababu yeye huwa anaandika na left.
Yes.
Akavunjika hiyo right hand.
Haya. Kwa hivyo madhabahu ni kitu, hakuna roho ambayo inatawala kinyume na maisha yako yasiyo na madhabahu. Bwana asifiwe. Kwa sababu madhabahu maana yake ni mahali ambapo panainuliwa kwa ajili ya kufanya kazi fulani, iwe kwa uzuri au kwa ubaya. Sasa hii tumeweka madhabahu hapa na ni ya kumwabudu Mungu na kumuinua Mungu. Wakati wetu wa kuwa hapa ukifika, tunaondoka tunaenda tunaweka madhabahu yetu kule kwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu huwekwa kwa muda fulani, japo kuna madhabahu mengine yamekaa miaka mingi sana kwa sababu hayajawahi vunjwa, na madhabahu yakivunjwa yanavunjika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii familia tuiombeni sana. Ni watu wazuri by the way. Alafu wako na ndugu mmoja ambaye sasa wanataka kumfanya wazimu. Wanajaribu kumfanya wazimu, maana ndiye mwanaume wa kipekee katika familia, wanataka wamtoe kafara.
Kabisa ni hivyo, ni hivyo kabisa.
Wakamrushia roho ya ulevi. Kijana analewa mpaka wanataka akilewa pengine akanyagwe na gari ama apigwe na mtu kabisa na maisha yake yafikie pale. Ninachowaambia ni kwamba msimame na Mungu.
Amen.
Pita pita za kutafuta ziko, lakini katika hizo zote Biblia inasema katika Methali 16 kuanzia 1 kuendelea mpaka mstari wa 4, binadamu hupanga, lakini Mungu ndiye anaelekeza njia zake. Mipango yenu ni mingi, mnapanga, lakini mruhusu Mungu pia, mpeni wakati mzuri sana ili aelekeze, aongoze zile njia zenu. Hamtaaibika kwa vile mmekanyaga haya madhabahu siku ya leo. Mtashuhudia na sifa na utukufu zimrudie Mungu. Maisha yatabadilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atakuja aona huyu, atatoka hapa amepona. Mambo yatakuwa yameisha.
By the way, hata nimesahau kuambia huyu alipofanya hakusoma hata mzima. Lakini alipofanya mtihani wake wa kwenda grade 4, hakusoma mtihani wa kwenda grade 2 hakufanya. Akaenda grade 3. Grade 3 hakusoma, akasoma hiyo wiki mbili za kufunga. Akaenda kufanya mtihani. Alienda tu kwa mtihani, akakuwa namba 3. Out of 50.
Amen. Amina. Hizo nyota zake tutaziombea ziendelee kuwa zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Watoto wanatekwa tu nyota zao.
Ana sauti, anakufa sauti na yeye alikuwa akipenda kuimba zamani.
Yes.
Sasa sauti yake ikaanza kufifia. Mpaka sasa inafifia kabisa kiasi cha kuwa mara nyingine anaongea kama ambao anaongea siri. Na alikuwa na sauti yake vizuri. Sasa ilianza hiyo sauti kuenda ikapotea kabisa. Sasa hii ikashika hiyo macho. Lakini najua vile macho yalivyofunguka hata sauti yake itatoka. Maana yeye huwa anapenda tu kuimba. Yeye ni mtu wa kupenda kuimba.
Amina. Shetani huwa na mbele. Anajua mtoto akizaliwa atakuja kuwa na yani mtu wa aina gani. Bwana asifiwe. Akiwa katika tumbo, mimba imetungwa pale, shetani anatafuta umbea mwingi sana kuhusu huyo mtoto. Akijua kwamba huyu atakuja kuwa mchungaji, atajaribu kugeuza njia zake asiingiliane na mambo ya Mungu, ndio ile kazi isiendelee. Akijua kwamba huyu atakuja kuwa mwimbaji, anaanza kunasa vitu vyake, hata akili yake anateka. Utapata mtoto anazubaa tu kila mahali alipo, anazubaa tu, hata ukimwita hey, ni mimi, jua akili yake imechukuliwa, haiko pale. Huyo amebomolewa, lakini Mungu anakujenga. Bwana asifiwe.
Amen.
Utatoka hapa utapona. Watu wanapona kwa sababu Yesu anaponya. Kama tunaabudu Yesu aliye hai, ana sababu ya kuponya wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kaeni tu, Mungu awabariki. Hebu mpatie huyu mama, ili sababu ni familia moja. Mama namjua, huyu ndiye sikuwa nimemjua. Mama nimejua. Karibu mama.
Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nami namshukuru Mungu kwa ajili ya hii siku. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwanadamu sikujua, lakini Mungu wa mbinguni alikuwa akijua kwamba hii siku nitasimama hapa mahali. Bwana asifiwe. Wateule wa Mungu muko? Mimi nami niko. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, nampenda Yesu katika maisha yangu, nikiwa mama, nikiwa nyanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu mimi ni Mama Lois Benjamin. Bwana asifiwe. Ikiwa Benjamin ni mme wangu, si ndugu yangu, si ndugu, ni mme wangu. Bwana asifiwe. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nimeokoka nikiwa mama, Nyanya. Bwana asifiwe. Lakini kumwambia Mungu ya kwamba umri wangu uniweke hivi nilivyo, ile mimi ni nyanya nisiwe kinyanya. Bwana asifiwe. Ili kwamba nikapate nguvu ya kukutumikia. Hivyo uzee wangu nimeuficha kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amenikomboa, amenibadilisha. Sina mengi ambayo kwamba nitanena zaidi kwa sababu ya kuokoa wakati. Bwana asifiwe. Mimi ni mshirika wa kanisa la Baptisti kule Watamu. Kule Watamu ndio naishi kule. Kijiji kimoja kinajulikana Blue Bay. Bwana asifiwe. Pale kanisa naabudu liko chini ya uongozi wa mama, jina lake ni Mama Janet Kandoya. Bwana asifiwe. Na mwabudu Mungu pale na mngojea Yesu pale. Bwana asifiwe. Na nilikuja tu juzi kule kwetu sikuomba salamu, safari ilikuwa katikati ya wiki, na ilikuwa ni kwa sababu ya msichana wangu aliyepatikana na ajali, mguu shetani akauvunja. Lakini katika hayo yote namuona Mungu akitenda ya ajabu, akiendelea kumfungua, akiendelea kumhudumia na kumponya. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya upendo. Nikawa na tamanio la moyo ya kwamba hii siku nikapate kuabudu hapa mahali, na ni kwa ajili ya upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu tu ni mkubwa, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Unachanganya makabila, unachanganya ukoo huu na ukoo huu, upendo wa Mungu. Sote ni wa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yangu namuona akinihudumia, ijapokuwa kuna milima, kuna mabonde. Safari ya mbinguni haikose milima na mabonde na miiba na mikwaruzo. Hayo hayakosekani wapendwa. Lakini ombi langu ni kwamba Mungu wa mbinguni asiniache wala asiache ile familia yangu. Maana hayo nayoyapitia wapendwa, nikianza kuhesabu pengine itaingia giza. Mungu wa mbinguni anajua. Tamanio la moyo wangu ni ombi tu ya kwamba Mungu asaidie maisha yangu na familia yangu. Bwana asifiwe. Kwamba nisirudi nyuma na nikamwacha huyo Mungu, wala huduma ambazo kwamba Baba amenipa hiyo wa mbinguni, akanipa huduma ya uinjilisti, nisififie ile huduma isififie. Bwana asifiwe. Sitaendelea kunena mengi kwa ajili ya wakati. Kanisa inaabudu ni Bethesda, ndilo jina. Pengine unaweza kusema Bethesda basi ni kitu gani? Hilo linapatikana katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 5 fungu la 2. Bwana asifiwe. Sitaomba salamu kwa sababu niko huku bado kwa ajili ya msichana wangu, kwa hivyo sitaweza kuomba salamu. Yamkini pengine Jumapili tutakuwa mahali hapa pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki, lakini muendelee kuomba na kuombeana na kutiana moyo. Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana.
Amina. Mungu akubariki sana. Mpige Yesu makofi kwa ajili ya huyu mama. Katika uzee kama huo ana watoto wakubwa sana, wakubwa sana ambao wengi wao wametosha kunizaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nakaribia 40, kwa hivyo ukiona mtu ametosha kunizaa basi ana umri. Hebu mpatie yule mama kwanza. Mpatie huyu mama. Mama, bwanako anaitwa nani?
David.
Anaitwa David. Watoto wako wako wapi?
Mtoto wangu ni huyu.
Ni watano.
Watoto wako nje.
Wengine wako nje. Wote wamevunjika mkono.
Wawili hawakuvunjika.
Wawili ndio waliponea. Na mmoja alivunjika kote kote.
Huyu alivunjika mara moja, alivunjika mara sita.
Bwana asifiwe. Wakati madhabahu yanakutawala na wewe umeokoka, yale madhabahu yatajificha yaje na sababu yani unatendwa, lakini kile kiini cha kuteswa unafichwa. Nasikia? Ndio usijue sababu ni nini, maana ukijua mapema utakabiliana nayo na watashindwa. Sasa watakuja, kuna vile wanakuja pole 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 tu. Atatize huyu, atatize huyu, akiona hajafaulu anageuza mbinu. Kwa hivyo hao watoto bado ni watoto wadogo na hao wengine ndio wadogo. Wana hatia gani mpaka Mungu awadhulumu? Mungu anadhulumu watu. Amesema Yesu akasema, acheni watoto waje kwangu, maana nini? Ufalme wa Mungu umefananishwa nao. Wakati umezaa mtoto bado ni mchanga kama hao, hajajua hata ubaya ni nini, uzuri ni nini, alafu anakufa ama anateseka hivyo, alafu unataka kuniambia eti Mungu ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu vile anavyonena katika andiko lake katika Biblia tunayoijua si hayo ambayo tunamaanisha. Bwana asifiwe.
Hakuna dhambi mtoto ametenda ambayo ni ahukumiwe na Mungu katika uchanga huo. Na hata katika Agano la Kale tulipoambiwa kwamba tunda alilokula babu zetu zitafisha ganzi meno yetu mpaka kizazi cha 4. Lakini Mungu naye akakuja akaachilia rehema. Kitabu cha Mithali tunaambiwa kwamba mtu hawezi teseka na laana ambazo si za haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukilaaniwa leo na hauna haki ya kupata hiyo laana, haitakudhuru. Huyu mtoto ni dhambi ya nani ambayo inafanya mtoto avunjike mkono, wengine wakufe ghafla, wengine anashikwa, wengine sijui damu inapungua, wengine watoto wengine wanaota wanashtuka usiku. Wakati madhabahu yameinuliwa kinyume na familia, watakuja na mbinu ambazo si rahisi kugundua, ndio usipambane nao. Kitambo ujue ni hawa ni hii na hii, watakuwa wamemaliza kazi yao, wameenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakupenda na anapenda huyo mumeo na anapenda watoto wenu, ndio maana amewaleta mahali hapa. Tutawaombea na muombe. Lakini ngojeni niwaambie kitu kimoja. Madhabahu ni aina ngapi? Mbili. Na haya madhabahu mawili yote ni ya kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti ni kwamba kuna ya kumwabudu Mungu na ya kumwabudu nani? Shetani. Mtu aliyeokoka vizuri kama wewe na mimi ni rahisi sana kumalizwa, kwa sababu wakati mwingine tunaamini tumeokoka sana mpaka mambo mengine, hata kama tunapata signal mpaka Mungu anatunenea, tunafikiria kwamba damu ya Yesu ilishatosha na hakuna chenye kitatupata tena. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anajua na wewe umejichukulia hivyo. Kwa hivyo anajua hata akikusogelea, akikuchokoza, una uamuzi huo na kauli hiyo, kwa hivyo wewe hakuna kitu atakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anatafuta sana watumishi wa Mungu. Mumesimama na Mungu aendelee kuwasaidia. Na aliyesimama hatakosa kuwindwa. Kisha utawindwa na kuwindwa na utawindwa kulingana na imani yako. Madhabahu hii ya kuabudu Mungu hii imechafuliwa sana. Madhabahu ya Mungu yamenajisiwa katika kanisa la sasa. Na ni sisi wachungaji. Bwana asifiwe. Tumekosa kuwa na msimamo fulani katika maisha yetu. Tunachangia waumini kondoo zetu kuteseka kwa sababu ya sisi. Wengi wetu tumeasi unyoofu, njia za unyoofu na haki za Mungu na utakatifu. Tunabebesha washirika mizigo yetu sisi wenyewe na tunawalaumu kwa makosa ambayo si yao. Wanataka mwelekeo, sisi tunawapotosha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo watumishi wa Mungu wanaingiliana nayo, the spirit of compromise, wanaotafuta ukubwa, wanaotafuta kutambulishwa, ni mimi. Nimesikia hata mwingine anasema nimemponya. Bwana asifiwe. Madhabahu kama hayo, hata wewe kama unaabudu ndani yake, chochote unachokitoa unashikanishwa na yale madhabahu na unaungana nayo. Hata ukiombewa maombi ya kupindua, ya kupiga pendu, mchungaji apige pendu na anakuombea baraka ya matoleo, baraka ya matoleo, hakuna maana, anga zake zimezuiliwa na amejinajisi yeye mwenyewe. Haleluya. Madhabahu yaliyonajisiwa hayana upenyo. Watu wanapiga kelele kama vile tunaabudu hapa, lakini kelele tu za kuruka na mahubiri ya kuruka kama ndama na kufanya fanya, lakini ni barabara na mashaka kweli, inaachia. Kwa hivyo Mungu akufungue macho, utazame yale madhabahu uliyoko, uangalie ni hitaji gani la kuombea. Haleluya. Mimi huwa siwaambie mtu eti toroka kanisa fulani uende kanisa fulani, hiyo si injili, hiyo ni injili ya wakora. Haleluya. Mimi nahubiria wale ambao hawajaokoka wapate kujua Yesu, ndio mwito mkuu. Wakishakuja hapa ninawafundisha. Wewe uliye kule, Mungu amekusaidia umekuja hapa, chukua mazuri ya hapa pia uongezee yale iko kule, itakusaidia maisha yako. Haleluya. Uamuzi wa kuabudu hapa ni wa mtu. Mimi sikuambiwa tangazia watu waje. Haleluya. Na huwa ninarudia ninasema, hata sikuambiwa nifanye crusade. Ile kanisa haijafanyiwa, iko na miezi 5 inaelekea 6. Haijafanyiwa hata crusade moja. Hata sijatembea door to door. Hakuna hata mtu hapa nimemtembelea nikamwambia njoo kanisani. Umekuja wenyewe. Si ndivyo? Huyo huyo Mungu aliyekuita ninamuomba bado aite wengine wasipotee. Haleluya. Madhabahu kwanza ya umasikini iko ndani ya nyumba yenu. Mnang'ang'ana kifedha lakini kila kitu kinapotea. Siku yenye umepata pesa nzuri ndiyo kitu kinatokezea, mnaweka zile pesa pale. Umejaribu biashara, vimekuwaje? Havishiki. Haleluya. Madhabahu ya makanisani yakianza kukuandama wewe, nitakuja wafundisha vile yalivyo, maana mambo mengi ni ya sirini. Haleluya.
Makanisa yetu unaweza teseka, kumbe madhabahu yametoka kanisani na mchungaji wenu amevaa smart kuliko mimi. Hallelujah. Na anahubiri, kisha anatumia Biblia iliyothibitishwa, sio tena anafanya vituko, lakini kuna maisha ya kiroho, kuna ulimwengu wa kiroho. Anafanya mikutano na mapepo, anachukuliwa akili zake, anapelekwa baharini, anaoteshwa vitu, anashirikishwa maagano, anafanyishwa vitu, anatafuta maroho ya anatumika kufanya ajali, lakini kimwili yuko pale tu, hana shida. Hata ukimwangalia yani ukiambiwa kwamba huyu pengine ako na shida, utaambiwa anadanganya. Jana amenisaidia, amenitembelea, hata anatembelea watu, anaombea watu. Lakini kama una macho ya kiroho utaona yanayotendeka. Mnajua ni kwa nini hili kanisa Mungu alipiga kelele ikaanza. Hata mimi sikuwa tayari kuwa mchungaji na hata nilikataa kabisa. Bwana asifiwe. Lakini unapogundua madhabahu yana muunganiko wa kiroho ambayo yanakutatiza wewe, Mungu akusaidie ufanye uamuzi. Mungu atawasaidia. Mungu atawasaidia. Yule mdogo yuko wapi?
Tuko nje.
Sawa sawa. Nafikiri huyo mdogo tutamwombea. Unionyeshe baadaye wakati wa mahitaji. Huyo mdogo anaandamwa sana hata kuliko hawa, na mjui. Nani anaota mpaka anashtuka?
Huyo anao.
Na huyo mdogo
Huyo pia yashtuka usiku usiku.
anashtuka. Sawa. I am pretty microphone. Salimie. Hawa ni watumishi hawa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nashukuru Mungu amenilinda siku zote mpaka amefikisha Jumapili ya leo nikiwa ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Samuel Kalama kutoka Majejani, nashiriki katika kanisa la Mitangoni. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo machache, Mungu awabariki.
Amina, amina. Asante, asante. Mungu awasaidie. Haya, tufanye haraka haraka tupishane.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu amenilinda mpaka akanifikisha Jumapili ya leo. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Daniel Mkona, nashiriki katika kanisa la Mitangoni. Ni hayo machache, Mungu awabariki.
Amina, amina. Barikiwe. Karibu sana ndugu. Mnaweza keti tu nyinyi wengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Cornelius Miheso Miembele.
Amina.
Cornelius Miheso Miembele.
Cornelius, Miheso. Miembe. Mumeyashika. Mukimwona njiani utamwita ndugu. Najua hiyo tu ndio mnakumbuka. Amina. Karibu.
Asanteni sana. Mimi ni mkaazi ama nimezaliwa Kakamega County, lakini niko huku kwa shughuli ya kikazi na nimeonyeshwa kanisa hii na Madam Nelly kwa sababu tulishiriki naye kanisa ingine kitambo, nimekuwa jirani yake kwa muda na bado niko huku kwa shughuli ya kikazi. Ile moto ama ile uwezo wa Bwana ambao nimeona kwa kanisa hii umefanya nitakuwa na wewe ndugu yangu karibu kila siku ama karibu kila ibada.
Amina. Amina.
Kwa yale machache na mengi nasema Bwana awabariki na tuzidi kuwa pamoja wote. Asante.
Karibu, karibu, karibu sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu wapendwa katika jina la Yesu. Zangu ni shukrani kumtolea Mungu kwa sababu amekuwa mwamba na tegemeo katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa akinisumbua kuanzia mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Na matatizo yenyewe ni kwa huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Alipoanza shule mwezi wa pili mwaka jana, ndio yale matatizo yakaanza kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Aende shule kama wiki mbili, wiki tatu. Hizo wiki tatu akizimaliza bila kushikwa na homa ni bahati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imekuwa hivyo akisumbuka wiki mbili, wiki tatu, ni mzima, siku mbili hivyo hivyo na homa mpaka tumefikia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hizi siku tatu hizi mfululizo amekuwa akishikwa na homa usiku usiku. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda naye hospitali akapatiwa dawa, anaendelea kutumia, lakini cha kushangaza ikifika kama masaa jioni jioni ni lazima alale na homa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kwa sababu nimesikia tu msukumo asubuhi ya leo nikaingia hapa. Nimeingia hapa mapema kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba wakati wa mahitaji huwe mtamkumbuka kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo na Mungu awabariki.
Mama, bwanako yuko wapi?
Kwa nyumbani.
Mkoje?
Mimi nikaona kama Jumapili za kuhesabu Haendi kanisani. Na hata sasa ametoka ameenda shughulini.
Na anakuambia nini ukimuuliza?
Anasema nitaenda. Wewe tangulia na watoto.
Na ni mtumishi wa Mungu.
Anaenda kanisani. Hata jana masaa jioni anasema kesho, anaambia watoto kesho jitayarisheni mwende na mama kanisani. Sasa watoto wakamuuliza, na wewe? Nitaenda tu mwezi ujao.
Amina.
Sasa mimi asubuhi nikajitayarisha, alikuwa hapo nikijitayarisha. Nilipomaliza kujitayarisha naye akachukua breakfast, alipomaliza akashika njia zake kwenda shughuli. Mimi ndo nikarudi.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa najifundisha kushona, hata yeye pia anashona.
Umemaliza?
Si nilianza lakini sijakuwa vizuri vile.
Lakini kukupatia nguo si unaweza kata.
Naweza fanya.
Niko na kitambaa hapa.
Hapo hapo kwa mkoba. Haina shida.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama ana neema ya mapeni sana, neema, kibali cha kupata pesa, kutengeneza pesa. Tutaombea hiyo kazi yake ikubali mikono. Haleluya. Amejaribu vitu vingine vikashindwa. Si ndivyo?
Hata ile yani siwezi jua ni nini, hata ile hali ya kushona. Saa ingine nasikia hata
Roho inatoka kabisa hakuna mwili.
yani roho imechoka.
Yes, tutakuombea.
Yani hata zini sikubali, sijui ni kwa nini. Na wakati nikianza college nilikuwa nikifanya kazi ya nyumba na nilikuwa nikijitahidi mimi mwenyewe masaa saa 8 naenda college kujifundisha na pesa yangu mwenyewe mpaka nikafikia kama muda wa mwaka hivi. Nikawa niko vizuri kabisa. Lakini cha kushangaza saa hii sina ile morali kama vile nilivyoanza, na sijui ni kwa nini.
Mungu atakusaidia. Una kibali chane cha mapeni. Mapeni. Kwa kizungu tunasema she's a good spender. Yaani ni mtu ambaye anajua kwa moyo wake anataka apate mapesa kubwa kubwa, lakini azitumie vizuri. Unasikia? Ni ile apate ile nzuri nzuri, anajua kubudget, kupanga nzuri nzuri. Na hiyo kibali iko. Wacha Mungu ataiachilia leo. Haleluya. Shikilia tu, kae tu katika nyumba ya Bwana. Hiyo kazi yako ndio nilikuwa nimeonyeshwa, na hiyo ndoa yenu ninaiombea Mungu awasaidie, kwa sababu kuna matatizo. Kwanza mkioana kunakuwa na shida, mpinzani mkubwa sana. Hauko unatakikana uingie kwa hiyo jamii, huo mji. Kweli uongo?
Ni hivyo.
Na mlipoanza kujifungua ikawa inakera, ikawa kuna mikosi tu, hata watoto wenyewe hawa ni neema.
Hiyo niliyosema ni kweli.
Mimi siwajui, namuona leo. Ingawa alirauka, alinipata hapa asubuhi niliporauka kutayarisha hizo vitu. Ilikuwa hapa asubuhi sana, saa 1. Alirauka, lakini hata sijui hata tulisalimiana, nilikuwa mbio mbio sana. Pole kama sikukusalimia, lakini nilikuwa na mbio nyingi. Mungu akusaidie. Hata hao watoto wako tutawaombea tu. Hata huyu unayembeba umesema yule, lakini hata huyo anaona vitu usiku. Tutakuombea na ndoa yako isivunjike. Sawa.
Amen.
Niliwaambia kazi ya mchungaji, kazi yangu mimi si kutenganisha ndoa za watu, ni kuwasaidia na maombi ndoa iunganishwe. Haleluya. Wala si kukuambia huyu si bwanako, huyu si mke wako. Hiyo mimi Mungu akonipa, si neema yangu. Kama kuna unabii wa bandia ninaweza sema ni kama huo. Na ukipewa na mtu usichukue, mwambie unabii wako nimekuachia hapo hapo, ndio isikufuate. Bwana asifiwe. Kama mlishaunganishwa na mmekaa na mmezaa watoto, hata kisheria ya nchi mtu akushughulikie, si ni mumeo, umekubaliana. Haya, imeandikwa wapi? Mungu atatuma mchungaji wake atawachagulia mwanandoa. Useless. Injili kama hiyo ni potofu. Haleluya. Tusihubiri kama hiyo. Mungu akubariki. Keti tu. Mungu atakusaidia. Hayo madhabahu, kwa sababu mahali hiyo ndoa inaelekea. Sitaki nikugombanishe, lakini kuna kitu mahali, lakini huyo tutamwombea. Haleluya. Aache ndoa yako, sawa? Mimi kuna kitu, kama ni mtu ambaye bwanako hajamuoa mke mwenza. Unajua kuna wake wenza. Mimi niliwaambia mamangu ni mke wa pili. Aya, wakati huo baba alikuwa mlevi. Tulikuwa baada hajaokoka. Nafikiri baada ya kuzaliwa mimi, baada ya baba kuokoka, kitu kama hicho. Maana nimekuwa nikipata anaendelea ni mchungaji tayari. Lakini sasa kabla ya hiyo alikuwa ameoa wa kwanza, akaoa mamangu. Ilikuwa ni ule ni kama masifa za kitambo. Haleluya. Lakini sasa alipokuja kuokoka, hangetupilia mamangu aseme kwamba kwa vile nimeokoka nawe nimekuoa na yule nimemuoa. Wacha sasa wewe rudi kwenu na hao watoto wote nimezaa na wewe, wacha sasa nibaki na wewe kwa sababu niwe na mke mmoja. Haleluya. Wakati ule kama umefanya hivyo na haujasimama, Unapokuja kusimama, hao wote ni wako, waokoke wote waingie kwa nyumba ya Bwana. Maana ni nafsi Mungu anamwangalia. Haleluya. Hao watoto si mayatima, baba yao yuko na walikubaliana wakazaliwa. Haleluya. So usiwezi kataza huyo mtu kwamba wewe una wake watatu, una wake sita, kama uliwaoa. Lakini kama uko hapa tayari umeokoka tayari hivi leo, ushaokoka, uko humo ndani na wewe umeamua kumtumikia Yesu, ndio baadaye katika harakati hiyo nisikie umeenda kushika mwingine kule, nitakwambia tu ukweli, maana hiyo sasa ni dhambi. Haleluya. Heri wakati ule huko umeelewa, maana ulikuwa katika dunia. Lakini mnapookoka muokolewe na hao wote na jamii yako yote, kama vile Yoshua alivyosema, wewe na jamii yako, nyumba yako yote, mfuate nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hali kama hii, umhubirie mtu, mwambie wewe, kwa vile mke wa pili, huyo bwana si wako, huyo bwana si wako. Ilitendeka wakati ambapo hawakuwa na fahamu. Wajua hii Biblia, wachana na kusomea, pengine tumesomea, lakini kuna pia ufunuo wa Roho Mtakatifu na Mungu akuongoze. Haleluya. Kuna mwanangu hapa, ayatusalimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Teresa Charo, nimetoka kanisa la Church Harvesters Chumani Koyeni.
Chumani. Okay.
Nimekuja pale Mavueni kwa Mama Frida, ni mtoto wake wa pili.
Mama Frida.
Nitakuwa pamoja nanyi mpaka shule zitakapofunguliwa.
Amina. Hebu simama kwanza mama, simama kwanza. Huwa unapenda kuimba? Okay, unaimba kanisani kwenu. Sasa unaona hiki kidude hiki, nilikuwa naomba uniachie, unitolee, sababu kimekufunga. Bwana asifiwe. Itoe tu huo mnyororo unipatie. Nitakununulia kitu kingine utarembeka vizuri hapo ambacho ni kizuri. Sawa? Nitakuja kununulia nyingine. Siku moja niambie mchungaji ninunulie ka kitu hapa, sawa? Nitakununulia hata kama ni saa nzuri sana, okay? Lakini hii niachie, sawa? Hii ni maroho za nyoka huwa zinatumia sana. Ukiangalia vile imesokotwa kikacheni. Na utapata huyo msichana anaota vituko sana usiku mpaka anakimbizwa. Si ni hivyo? Haya, ndio hii inasababisha. Anaota ndoto sana za kukimbizwa, kutoroshwa, kufukuzwa mbio sana. Na madhabahu yameshikiliwa ni hii. Kuna msichana amehudumiwa, tumemhudumia ambaye alikuwa na chain kama hii ndogo, akaishona katika ndani ya nguo katika sehemu ya siri, na msichana wa 22 years. Akienda kanisa lolote, ataenda kwa mchungaji amwambie, "Pastor, naomba haya na malama voyo. Nivoyere." Sasa ukianza tayari, na malama voyo, haya nitakuvoyera. Ukianza hivyo tayari, pap! Zile roho zimeruka. Baadaye unasikia huyu mchungaji lazima atamuitisha nambari ya simu, hata hawajui. Sasa hii wamekamata makanisa 56 hapa Kilifi County. Makanisa 56. Na wachungaji wote wako ndani wanatumika. Ndoto ni hizo hizo, ndio utasikia mchungaji mwenyewe analala na mwanamke kiroho, ama mwanaume kiroho kwa ndoto, na akiamka asubuhi mambo ni mabaya. Bwana asifiwe. Alafu ndiye ataenda ukisikia ndoto hizo puzilia, pengine ni akili zako. Wewe unaminywa kabisa na unatumika. Ukienda kuweka mkono wako kwa mshirika ati Baba, katika jina la Yesu Kristo nataka hii shida iondoke. Ile roho iliyo ndani yako inatembea, inamjaza huyo, umemwacha na shida kuliko ulivyompata nayo, hata usingemwombea. Ndio maana makanisa mengi watu hawaponi na watu wanazidi na umaskini, na kadri unavyomtolea Mungu katika hayo madhabahu ndivyo unayodhulumika zaidi na kuteseka zaidi na kuhangaika zaidi. Haleluya. Kwa hivyo kuna mambo mengine tusipokuwa nafahamu hatutapata kusaidika. Lazima shetani awe na kituo ameweka ndani ya maisha yako, madhabahu fulani na ishara fulani anatumia. Kama si kwa mwili wako, iko nyumbani. Mumeona vingine hata vinafukuliwa chini majini. Those things are true. Though kuna matapeli. Mungu awasaidie, Mungu awasaidie, awatendee mema. Haleluya. Amina.